Tunazungumza michezo kama ilivyo ada, na hii ni Chapesa Media. Mimi naitwa Wazili Tambiko, nyuma kamera Director Lunde. Tupo na Chuma Mjerumani, shabiki na Simba kindakindaki, ametoka nje Ujerumani kuja kuiangalia Simba yake, lakini juhudi zimegonga mwamba. Benjamin Mkapa hatoki mtu, shughuli imehamishiwa kule visiwani Zanzibar. Kama nusu fainali ilifanyika visiwani Zanzibar, basi fainali CAF wamepeleka visiwani Zanzibar. Kwanza asalamu alaikum, chuma cha Mjerumani.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Wewe ni chuma cha Mjerumani OG, sio chuma cha Mjerumani mwingine fake.
Kabisa kabisa. Yaani kilugha nazungumza Kijerumani na lugha nyingine nazungumza vile vile kimataifa. Kwa hivyo nao uwezo wa kusema mimi ndo Mjerumani halisi kuliko yeye.
Tupo kidogo Ujerumani, kidogo kidogo Ujerumani.
Kama mida saa hizi unasema guten Tag, mida jioni unasema guten Abend, mida asubuhi unasema guten Morgen. Kama mtu kutaka kumuuliza hali unamwambia hello, wie geht's dir? Na ikiwa hali mbaya unamwambia mir geht nicht gut. Yes.
Kama Simba na fainali dhidi ya RS Berkane, tunasemaje Kijerumani?
Simba nakuja ndio ile ile Simba. That's Lion. Yeah. Na klabu inakuwa ndio jina ndio ile ile, haiwezi kubadilisha vile vile. Isipokuwa kuna baadhi ya matamshi tu. Ukisema mpira unasema football. Yeah, yani ndio mpira wenyewe. Football inaitwa. Yes.
Huku tunaita football.
Yeah. Kwa hivyo ni matamshi yamebadilika.
Mimi tuanzie hapa. Mnyama Simba Sports Club, watu wengi walitabiri wakajua Simba anaenda kucheza Benjamin Mkapa, atoki mtu. Lakini Riari jana Simba Sports Club wametoa taarifa katika mitandao ya kijamii wakisema juhudi zimegonga mwamba. Wameshirikiana na TFF pamoja na serikali, lakini CAF wenyewe mechi wamehamisha visiwani Zanzibar. Mnatoboa? Maana kauli yenu kwa Mkapa atoki mtu. Na hii mnabeba mkaja na kauli mbiu mkajua Benjamin Mkapa. Sasa visiwani Zanzibar mnatoboa wana Simba?
Mimi nawatoa hofu mashabiki wenzangu wa hapa mjini Dar es Salaam, tuungane, tuwe kitu kimoja, nia moja, twende tu ni kisiwani Zanzibar, ndio nilipotoka mimi, nilipozaliwa, makazi yangu mpaka nimefika kwenda kuishi nchi za nje. Ni kikubwa kujiamini, jambo kubwa kwanza kujiamini. Na mimi jana nilifanya kipindi nikawaambia surprise ipo kubwa mno, haijalishi wapi utacheza, riski kisha kuandikwa popote utafanikiwa. Kwa hivyo mimi natoa 80% ubingwa unabakia.
Ubaya ubora unavuka maji.
Yaani ushavuka tayari maji, ubaya bwela ushavuka maji, Waarabu wacha waje na wasubiri surprise tu, na surprise tayari shakuta, bado kumalizika tu, zimebakia ni masiku na masaa tu. That's the only thing.
Labda ile kauli CAF kuitoa Simba kuambia visiwani Zanzibar haitawatoa kwenye malengo yenu kama Simba Sports Club, kwa maana Berkane kuwapa nafasi kubwa katika ushindi, kwa maana wanaongoza bao mbili wao kama wao. Mnyama Simba ile hali mechi unaenda kuianza wewe upya kule visiwani Zanzibar. Haitawatoa kwenye leli CAF kuhamisha kwenda uwanja wa Zanzibar
Unajua sisi binadamu unapozoea kitu, kinapokuwa kile kitu chako kinakuondoka ndani ya familia, lazima kutakuwa kuna huzuni. Sasa hapa sisi ndani ya jiji letu la Dar es Salaam tulikuwa tushaeka mbinu zetu kusema kwa Mkapa atoki mtu, na mazoea watu unajua wanatoka mitaa tofauti, kutoka Mbeya, wanatoka Morogoro, wanatoka Sinza, yaani tushukulie hapa barabara tu. Sasa hivi mabadiliko yametokezea na bila lazima tena tukubali matokeo, huwezi kuyapinga. Kwa hivyo kilichobakia tusogee tu basi kwenye marashi, kwenye karafuu, kwenye hiliki zilizojaa tele, udi wenye design tofauti, kwa sababu pale Zanzibar kuna mambo mingi.
visiwani Zanzibar.
Siku hizi hatuna yale mambo ya urojo, sijui yale mambo ya kizamani. Sasa hivi mwendo kwenda mbele tu, mambo ya manukato na kwenda tu, udi kwa wingi, harufu nyingi, hiliki kwa wingi, basi
Moja kauli yako Mjerumani na kunukuu ulisema kama Simba Sports Club wanataka matokeo wa kufuata wewe, kuna sehemu wapeleke. Ni kweli? Ni sehemu ipo mnyama Simba anaweza katoboa ukiwapeleka?
hiyo ipo, zipo tena ziko nyingi.
Iko Kizimkazi, pako tunakwenda Bumbwini, ndo kwenye mambo yote huko.
Kwa Bumbwini ukienda
Huko Ahmed Ally anakuelewa vizuri. Tena hapo hujafika Nungwi. Huko Nungwi ndo kwenye mabalaa. Sababu kabla hujafika Nungwi kuna mtaa unaitwa Mahonda. Sasa pale pana mambo mingi, kabla hujaingia Nungwi pana mambo mingi. Kwa hivyo mimi naamini kazi iko jikoni.
jikoni.
Iko jikoni tayari.
Viingilio watu wamevikata katika mchezo huu dhidi ya RS Berkane, mnyama Simba Sports Club alitangaza, lakini viingilio ambavyo wamesema vitatumika katika mechi ya Simba Day, viingilio mpya vimetoka vipya 50,000, 30,000 na shilingi 10,000. Upande wa taifa umepekea Mjerumani
Mimi kama mimi ni walichokifanya klabu yangu ni kitu kizuri. Niulize kwa nini? Kwa sababu ingekuwa tumetumia tiketi zile zile, ingekuwa kidogo pana farakano pale kiwanjani.
sintofahamu.
Lakini baada ya kutafakari na kubadilisha mazingira, kwa upande wangu ni jambo zuri sana, kwa sababu nakuwa najijua naenda sehemu na uhakika nachukua tiketi yangu nyingine mpya na kwenda kule. Kwa ile tiketi yangu niliyokata kwa kipindi hichi nitaitumia kwa njia ya kwenda hiyo ndo tunasema Simba Day. Japo mimi nisitokuwepo, lakini nitawapa watu watakwenda kufurahi.
Mjerumani fainali itakuwa namna gani? Mnyama Simba hapo visiwani Zanzibar. Tuangalie kwanza kikosi cha Simba na tumwangalie Mwalimu Fadlu Davids. Amepoteza ugenini magoli 2-0. Mnaanza tena upya mechi. Mechi itakuwa namna gani fainali hiyo? Na watu wanaisubiria ni fainali kubwa barani Afrika.
Unajua huu ni mpira. Kila gemu ina mbinu zake. Mbinu za kule zishakuwa za kule, na Morocco ishamalizika. Sasa hivi tunaanzia tena upya. Yaani mimi kwa mujibu ninavyomfuatilia kocha wangu, mimi nafanya interview na kocha wangu.
Fadlu Davids.
Yeah. Kwa sababu nikisema nifuatilie hivi vitengo vingine vya waandishi wa habari, ni publish zao zinakuwa sio za kweli. Kwa hivyo mimi kocha wangu namfuatilia na ananipa mbinu nzuri. Kwa hivyo naamini kauli yake anayozungumza ndiyo mafanikio yatatokezea ndani ya jijini Zanzibar.
Elie Mpanzu Kibisawala wanatamani atakate katika viwanja vya visiwani Zanzibar, maana mechi ya kwanza kule dhidi ya Stellenbosch nusu fainali alishindwa kutakata, mechi ya fainali.
Unajua, narejea tena, huu ni mpira. Kila gemu inakwenda na utaratibu wake na plani. Kama ile ilimkataa, sasa naamini gemu ya kesho ya Jumapili tukijaliwa inshallah, tukiwa hai na uzima, pengine tutakuwa pamoja bila hofu.
Game plan zenu zipoje wana Simba Sports?
Mimi nazungumza mimi kwa sababu unajua sisi wapenzi wa mpira, lakini kila mmoja ana matumaini yake, ana hulka zake, lakini mimi naomba tu wana Simba wakae na msimamo mmoja wa kuzungumza hii mechi tu, wasichukue propaganda za Yanga sijui za Mtibwa sijui za Kagera, wastiki na kitu kimoja tu. Sasa hivi finali hii tu ikishakumaliza tutakwenda huko nyuma mwiko, lakini sasa hivi twende tustiki na hii kwanza, game yetu hii tulikuwa tunayo ya Jumapili, tukijaliwa shawa tuwe kitu kimoja, tukenda Kizimkazi, tukenda Morogoro, ikiwa baharini, tuwe tutaka pointi tu, magoli yetu matatu basi.
Shukuru sana. Shukuru sana.
Asante mzee wangu.